Simba tunaamini ngao ya jamii ukichukua unajipa laana usichukue ubingwa.
Kweli? Lakini mbona kuna wengine wanachukua ubingwa na wanachukua na ngao?
Imani yetu. Wao, sisi imani yetu wana Simba kwamba ukichukua ngao ya jamii unajitia nuksi usichukue ubingwa.
Oh. Unakumbuka nini kwenye baada ya kuchukua ngao ya jamii?
Sisi Simba rekodi yetu ili tuwe mabingwa, ngao ya jamii wachukue Yanga. Sisi ndio tunakuchukua ubingwa.
Kwa kama ilivyoanza msimu huu.
Ndio rekodi zetu. Kama msimu huu Yanga si umechukua ngao ya jamii. Umeona Yanga ashapoteza pointi 2. Yaani kuna kitu nawapa nyinyi faida waandishi. Katika misimu yote, huu ndio msimu wa kwanza kati ya Simba na Yanga haijawahi kutokea Yanga kupoteza pointi 2 mapema. Mechi ya ngapi? Ya pili kapoteza pointi ngapi? 2. Huu msimu Yanga watajutia sana, watajuta. Watajuta Yanga. Unajua nyinyi waandishi mnakuwa wachonganishi kwa viongozi. Lazima niambie ukweli. Kitu pekee kinamweka binadamu huru ni ukweli. Unapoona kosa limefanyika liongee, usikae na hapo leo kaliongee pembeni. Mimi naamini ninapoongea katika vyombo vya habari kama kuna shida sehemu ipo. Unajua tofauti mkubwa sana mtu unapokaa na kitu unapoondoka nacho nyumbani. Mimi nilivyo naangaliaga shida iko wapi. Nikiangalia hii mechi tumefeli wapi naongea kwenye shida. Umeelewa? Hii mechi kazingua mchezaji namwambia wewe umezingua. Mbona Magoli alisimama alimwambiaga Kamara, alimuita mara tatu Kamara. Magoli. Kamara alimuita mara tatu akamwambia hii Simba ndio mpira tukao uwe hivyo, mwambie mtu ukweli, ajue kosa lake liko wapi, afanye nini. Lakini unapoliona kosa ukinyamaza, unapoenda kuongelea pembeni mtu alisikia, hajui mtu kakosea wapi. Mfano kama Mpanzu akicheza chini ya kiwango, umwambie. Yaani Mpanzu anacheza chini ya kiwango umwambie. Wewe unafikiri anajiona yuko sawa, lakini anapopekua mitandaoni shabiki analalamika, anaona da mimi nakosea wapi, anaanza kujitengeneza upya. Mimi naamini ukweli ndio unajenga, sio ukikaa kimya ni unafiki.
Kwa hiyo hapo sisi kosa letu kwa hapo unasema tunachonganisha na
Nyinyi mnasemaga sisi tunasema viongozi, sema hivi wewe Mandala unaongea ukweli? Wewe ulikosea swali. Ungesema Mandala unaongea ukweli. Wewe umesema wewe unasemaga viongozi.
Hujai kuwasema viongozi?
Mimi siwasemi, naambia ukweli. Unajua kuna kumsema na ukweli.
Tofauti yake ni nini?
Two different. Kitaalamu sasa hapo naingia kwenye mambo yangu ya shule. Hapo vitu viwili tofauti. Kuna kumsema kiongozi na kuna kumwambia ukweli. Vitu viwili tofauti. Kumsema kiongozi unamsema kwa baya au kwa zuri. Kumwambia ukweli unaongea kitu kilichotokea moment kwa muda huo, si ndio? Yaani kitokea hapa kuna kosa limefanyika. Kwa mfano kama dabi. Dabi unaona kabisa watu wa viongozi wamechelewa kututangazia ile dabi ya mwisho ya ligi ile. Wamekuja kutangazia saa 7, sio kitu cha kawaida. Kwa nini usiwaambie ukweli viongozi kama hili ni kosa? Kosa inapotokea ongea. Ndio maana nimerudia hata Magoli alimwambia ukweli. Nani mchezaji? Kamara, ukweli ndio unamweka mtu huru. Na hivi vitu hata mashabiki wa Simba napenda kwa Simba mashabiki wenzangu. Mtu anapoongea ukweli hamchukii kiongozi. Anapambana ili mtu amkumbushe majukumu yake. Yaani muongea ukweli anamkumbusha mtu kitu chake. Sisi binadamu tunakosea. Mimi sijai kusema Mungu hafai.